Sekta ya kilimo ni mhimili wa uchumi wa Tanzania na imekuwa ikichangia pato la mkulima mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla, lakini pia ni tegemeo la mapato ya fedha za ndani na za nje ya nchi. Sekta hii imeajiri zaidi ya asilimia 70 ya idadi ya watu wote nchini na kuzalisha mazao ya chakula pamoja na biashara. Mazao makuu ya chakula ya aina ya wanga yanayozalishwa ni pamoja na mahindi, muhogo, mpunga pamoja na mtama. Mazao mengine ni ndizi, viazi vitamu na viazi mviringo, ngano, ulezi pamoja na uwele. Mazao ya mikunde ni pamoja na maharage, kunde, mbaazi, choroko na njegere. Mazao yote hayo ndio yanayochangia taifa kujitosheleza kwa chakula kwa zaidi ya asilimia 100. Mazao makuu ya biashara ni korosho, miwa kwa ajili ya sukari, pamba, mkonge, tumbaku, pareto, kahawa pamoja na chai. Pamoja na kujitosheleza kwa chakula na kuchangia katika uchumi wa taifa, takribani mazao yote yamekuwa yakizalishwa kwa tija ndogo, ambapo uzalishaji umekuwa ukipanda na kushuka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya mazao hayo kuzalishwa katika maeneo yaliyo nje ya ikolojia yake ya asili. Hii imekuwa ni sababu mojawapo kwa baadhi ya maeneo nchini kuwa na tija ndogo na upungufu wa mazao ya chakula na biashara. Tanzania inazo kanda kuu 7 za kilimo za kiikolojia zenye kuwezesha uzalishaji wa mazao ya aina mbalimbali. Kanda hizo ni kanda ya kati, ziwa, kaskazini, mashariki, magharibi, nyanda za juu kusini pamoja na kanda ya kusini. Ili kuzalisha mazao kwa tija na kwa gharama nafuu, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeandaa mwongozo wa uzalishaji mazao unaoainisha mazao ya kipaumbele kwa kila eneo. Aidha, mwongozo umezingatia matokeo ya tafiti zilizofanyika nchini kuhusu aina za udongo, hali ya hewa, mtawanyiko wa mvua na aina za mazao yanayofaa kuzalishwa katika kila eneo. Kwa kipindi kirefu sasa, uzalishaji wa mazao hayo umekuwa ukiongezeka na kupungua, sababu mojawapo ikiwa ni pamoja na mazao hayo kuzalishwa kwa kutofuata kanuni za kilimo bora, ikiwemo baadhi yake kuzalishwa nje ya mfumo wake wa asili wa kiikolojia. Tanzania imebahatika kuwa na ardhi ya kutosha inayofaa kwa kuzalisha mazao ya aina mbalimbali kulingana na hali ya hewa iliyoko katika kanda kuu 7 za utafiti wa kilimo na ndogo 64 za kiikolojia. Leo tunaangalia kanda ya kaskazini mwa Tanzania ambayo inajumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Kanda hii kilimo kimekuwa kikilimwa na wakulima katika kuzalisha mazao ya aina mbalimbali kwa chakula na biashara katika maeneo tofauti tofauti. Tija katika mazao yanayozalishwa yamekuwa ni ya chini ikilinganishwa na kiwango kinachowezekana, huku mazao makubwa ya chakula yanayolimwa ikiwa ni mahindi, mpunga, ndizi, mtama, maharage na mazao ya bustani kama vile nyanya, vitunguu na mengineyo mengi. Lakini mazao ya biashara ni kahawa, ngano, alizeti, mbaazi pamoja na maua.